Mili zetu zitateseka, lakini hatutalegea. Tunajua Kristo tunayemtumikia. Utaturudisha nyuma, utatusema maneno, watu watakuzuia ili usihubiri Injili, watu watakuzuia ili usiende kwa maombi. Hatutalegea, hatutalegea, hatutalegea. Tutasimama tena kwa sababu tunamtetea Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hata mawimbi yavume, hata watu wakutangaze, hata watu wakukatae, hatutalegea, tutasimama. Hatutalegea, tutasimama. Haleluya, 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 tutasimama. Musa akiwa akichunga kundi la wanyama ama la kondoo ya baba yake mkwe anayeitwa Jethro, alipokuwa anachunga lile kundi, Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika kichaka ambacho kilikuwa kinachomeka. Kumbe wapendwa, niliwaambia jana, Mungu alimuita Musa, na Mungu anapokuita popote unapoenda yeye hawezi kukuacha. Mungu anapokuchagua popote unapoenda yupo pamoja na wewe. Mungu anapokuchagua popote unapoenda anatembea na wewe. Na kuombea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, utembee na Jehova, utembee na Jehova, utembee na Jehova, utembee na Jehova katika sehemu, katika kila jambo, utembee na Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa Musa akawa anatembea na Mungu katika kule kuchunga kondoo, katika kule kuchunga mifugo. Na mchungaji anayefuga mifugo ni mtu ambaye amedharauliwa. Kama Daudi alikuwa anafuga mifugo ya baba yake, anapokuja mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anakuja kuchagua kiongozi nani, baba yao akasema, wakaambiwa leta watoto wako wote. Bwana Yesu na asifiwe. Wakawaleta wale wa mbele, firstborns, wazaliwa wa kwanza, wale wenye miili mikubwa, wale wenye warefu, wale wenye wana miaka. Lakini kumbe katika uongozi Mungu haenendi na urefu wa mwanadamu. Katika uongozi Mungu haenendi na miaka ya mwanadamu. Mungu haenendi na vile sisi tunavyotazama. Manake Samueli alipomtazama mtoto wa kwanza akasema ni huyu ambaye Mungu amechagua. Lakini ni macho ya mwanadamu, haya ni macho ya mwanadamu. Macho ya Mungu ni tofauti. Hatakuwe mdogo, hatakuwa umedharauliwa, yeye anakuchagua. Mchunga kondoo, mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, alichaguliwa, alichaguliwa, alichaguliwa. Ninakuombea asubuhi ya leo, kwa huo udogo, kwa huo udogo, kwa huo udogo, Kristo akuchague. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa Musa akawa anachunga kondoo za baba yake mkwe ambaye aliitwa Jethro. Alipokuwa anachunga, malaika wa Bwana akamtokea. Haleluya. Tunatangaza Mungu anayetembea pamoja nasi, na Mungu anayetembea pamoja nasi lazima atakutumia malaika. Mtu alisikii, atakutumia malaika. Atakutumia malaika. Asubuhi ya leo tunatangaza Mungu anayenenda pamoja nasi. Na wewe ambaye umekuja asubuhi ya leo, ninakutangazia kwa jina la Yesu, kuna malaika, kuna malaika ambaye atakutokea. Unapoimba tu hapa usijidharau, unapoamkia ndani mwa maombi usijidharau. Kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika, malaika wa Bwana atakutokea. Musa akatazama akaona kichaka kinachomeka, lakini yani kuna moto unao.
Hakichomeki. Hii ni miujiza. Kuna moto unatoka ndani. Kwa mfano, unaweza sikia kwa mabati kuna mvua kunanyesha, lakini ukitoka nje there is no rain, haikuanguki. Sasa hii ilikuwa maajabu, kichaka kilikuwa kinachomeka, moto unaonekana ndani, lakini hauoni kikichomeka. Sasa Musa akasema, nitasonga nione hii ni maono gani ambayo inafanyika hapa. I will move, I will take a step. Kumbe unapoona mambo ikifanyika, inaonekana unafanya ile study ya kutosha, unachunguza, unasema mambo gani haya, mpaka nianze sasa utafiti wa kujua ni kitu gani inachoendelea. Na unapoanza utafiti, ndio hiyo wakati ndio unaposongea sasa kuanza kumjua Mungu, kuanza kutafakari Jehova, kujua uzuri wake. Na nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Na kuna kitu moja ninachotazama, jambo moja ninalolipenda. Daudi anasema, na jambo hili sio kukula ugali, na jambo hili sio kuvaa nguo nzuri, na jambo hili sio kuitwa mheshimiwa, na jambo hili ni jambo moja ninalopenda, nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari uzuri wa Bwana, nitafakari mazuri ya Bwana. Sio kwenda kwa baa, sio kwenda kwa hoteli, sio kwa kilabu, hapana. Jambo moja ninalotafuta nipatikane nyumbani mwa Bwana, kukuwe kumenyesha, kukuwe hakujanyesha, kukuwe na baridi, kukuwe na joto, mimi jambo moja ninalotamani nipatikane kwa nyumba ya Bwana. Na unapopatikana kwa nyumba ya Bwana kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasikia sauti ikisema, usisonge karibu, hapa ni mahali patakatifu. Don't move closer, don't move closer. Bwana Yesu na asifiwe. Akaambiwa toa, remove your sandals, remove your sandals. Alipotoa akasonga, akafika kwa hiyo kichaka, akasikia sauti ikisema kutoka ndani mwa kichaka. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa, kuna sauti ya Bwana na kuna sauti ya shetani, na zote zinanena. Sauti ya Bwana inanena na sauti ya shetani inanena. Sasa wale ambao wako na what we call discerning spirits, they will understand whether God is speaking or whether devil is speaking, because these are two different people and they communicate. The devil will communicate, God will also communicate. Discerning spirit, discerning spirit. May you receive that power. That is also the gift from the Holy Spirit. Is among the gifts of the Holy Spirit. May you desire to receive the discerning spirit. May you desire to receive that spirit. Those who are listening from Facebook, from YouTube, from WhatsApp, may you desire, may you desire, may you desire, may you desire the discerning spirit. Kwa sababu ukiwa nayo utajua hii ni sauti ya Mungu, utajua hii ni ya shetani. Manake zote zinanena. Bwana asifiwe. Sasa Musa akasikia sauti ikisema, usisongee karibu, manake hapa ni mahali patakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa Biblia inasema sauti akasikia ikisema, nimekuchagua wewe na ninataka nikutume. Nitume, nitume.
Nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume.
Elia, nitume, nitume.
Nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume.
Elia, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume. Weka mkono wako pale. Nasema nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nami nitaenda.
Eliya, nitume, nitume. Isaiah chapter 6. Isaiah anapokutana na maono ya Bwana, anasikia Bwana akiuliza, nitakutuma nani? Lakini Isaya anasema, niko hapa, nimekubali wewe Bwana unitume. Yaani Isaya hakakubali Bwana amutume, alikubali Bwana amutume. Kuna uwezekano Bwana anaweza kukuita, anataka kutume, lakini unakuwa mgumu. Kuwa mrahisi wa kusikia sauti ya Bwana, kuwa mrahisi wa kusikia sauti ya Jehova. Musa akasema, unanituma ndio, lakini mimi siwezi, nina udhaifu, nina udhaifu. Sisi tunaangalia kwa ule udhaifu wetu, utasema mimi ni mdogo, siwezi hubiria watu wakubwa, mimi ni mdogo, siwezi enda kule. Lakini Mungu anapokuchagua, Mungu anapokuita, haangalii miaka, haangalii miaka. Hata ukuwe mzee, hata ukuwe mtoto, hata ukuwe mama, ukuwe wa umri gani, akikuita anajua una ule uwezo. Akikuita anajua unaweza tena, unaweza tena. Na kuombea kwa jina la Yesu, kwa ule udhaifu, Jehova akuchague, Jehova akuchague, Jehova akuchague. Haleluya. I am a stammerer. I cannot speak well. Mimi tu Mungu, yani siwezi nena vizuri, nina ile kigugumizi. Musa anasema hivyo. Lakini Mungu akamwambia, nitakupatia msaidizi ambaye ni ndugu yako. Katika hii huduma tunahitaji wasaidizi. Tunapolemewa katika hali ya kifedha, wanasimama na sisi. Tunapolemewa katika hali ya kimaombi, wanasimama na sisi. Kuna msaidizi, ninakuombea kwa huduma wako, Mungu akusaidie, akupe msaidizi. Matthew, katika huduma wako Mungu akusaidie, akupe msaidizi. Pokea huyo msaidizi, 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 pokea huyo msaidizi kwa jina la Yesu. Kuna msaidizi. Yesu anasema ninapoenda sitawawacha bure, ninaenda kuongea na Baba amletee msaidizi. Huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Huyu msaidizi sio baba yako, huyu msaidizi sio mama yako, sio mtoto yako ambaye ameandikwa na serikali ya Kenya. Huyu msaidizi ni Roho, ni Roho, ni Roho, ni Roho, ni Roho. Haleluya, haleluya. Sasa anasema apart from kukupa ndugu yako muambatane pamoja na yeye, mimi Mungu nitakuwa na wewe. Mtu hajanisikia, nitatembea na wewe katika barabara, nitaambatana na wewe. Yaani wapendwa, katika hii huduma unapoona tukihubiri hii, Shabele izi usaranga Yesu asaranga muizi Eliya shabele izi usaranga Yesu asaranga muizi Haleluya, asaranga, haleluya, asaranga muizi shabele izi usaranga Kristo asaranga muizi. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani mnapoona tukihubiri hivi, sio sisi tunaohubiri. Hatuwezi kujipiga vifua, hatuwezi kujiinua tukisema ya kwamba tunajua kuhubiri. Hapana, ni Roho anayehubiri. Mimi ni chombo, mimi ni mfereji, napitisha ujumbe, sio ujumbe wangu, sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Jehova. Pokea ujumbe huu, maana sio wangu. Pokea ujumbe huu, maana sio wangu. Mimi ni mwanadamu kama wewe, ninaweza gonjeka, ninaweza nikakufa, lakini hii ni ujumbe, ujumbe wa Jehova. Lakini hii ni ujumbe, ujumbe wa Jehova. Pokea hii ujumbe, pokea hii ujumbe, pokea hii ujumbe kwa Kwa mtandao, pale ambapo uko, hata kama umelala, pokea hii ujumbe, pokea hii ujumbe, ni ujumbe wa Jehova. Hatutaenda peke yetu, tutaenda na Jehova. Tunapoondoka hapa wiki hii mzima, hamutabaki peke yenu. Kuri bakantaya, hamutabaki peke yenu, hamutabaki peke yenu, hamutabaki peke yenu. Utabaki na Jehova, utabaki na Kristo. Katika mateso yeye atawaongoza, katika taabu atawapigania, katika kulemewa atakuwa pamoja nami, katika magonjwa atawaongoza. Baki na Jehova. As we go back to Western, tunatangaza Mungu abaki mahali hapa, Mungu abaki hapa, Mungu abaki hapa. Tunapoondoka siku ya Jumapili, tunarudi kwetu. Mnapotazama, ubaki na Jehova, ubaki na Kristo, ubaki na Yesu, ubaki na Yesu, ubaki na Yesu.
Hallelujah, glory.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Go. Na akamwambia ninakutuma kwa nani? Kwa Farao. Uende uongee na yeye. Uchukue watoto wangu. Manake nimeona yale mateso wanayopitia. Manake nimeona zile shida wanazopitia. Kwa hivyo ninakutuma uende uwatoe ndani. Ninakutuma uende uwaokoe. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani kumbe wapendwa, zile tabu ambazo tunapitia, zile changamoto ambazo tunapitia, Mungu anaona. Wacha wanadamu wakose kukupa msaada, wacha wanadamu wakose kukusaidia, lakini Mungu yeye anaona. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Yeye anaona. Mungu wetu anaona. Mungu wetu anaona. Mungu wetu anaona. Wanadamu watakosa kukusaidia, utakuwa yatima, utakuwa mjane, watakuondokea, hawatakuletea msaada. Utasikia tu misaada imekuja, lakini wewe hujapata. Lakini usiwe na wasiwasi, tunaye Mungu aliye msaada wetu, tunaye Jehova ambaye ni msaada. Yeye ni mfaraja, yeye ni wafaraja, yeye anatufariji wakati wa mateso. Yeye ndio faraja. Yesu ni faraja, Yesu ni faraja, Yesu ni faraja. Eneza habari humu duniani pote panapo. Haleluya, eneza habari humu duniani. Haleluya, yupo mufariji, yupo mufariji. Haleluya, yupo. Haleluya, Roho Mtakatifu. Haleluya, ndiye msaidizi. Haleluya,
Eneza habari humo duniani, yupo mfariji.
haleluya, haleluya, Lameki anapozaliwa katika kitabu cha Mwanzo, anazaliwa kuja kufariji mtoto wa Nuhu baada ya Mungu kuangamiza ulimwengu, baada ya Mungu kumaliza wanadamu. Huyu anazaliwa mtoto wa faraja, na anasema baba yake, nalimupata huyo mtoto ndani mwa mateso, nalimupata huyo mtoto ndani mwa shida, lakini anapozaliwa ni mtoto wa faraja, ni mtoto wa faraja, ni mtoto wa faraja. Asubuhi ya leo tunatangaza Yesu anayefariji. Asubuhi ya leo unafarijika, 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 unafarijika. Farijika mtoto wa Mungu, farijika. Haleluya.
Glory.
Sasa enenda ukamwambia Musa, Mungu anataka wana wa Israeli waende wamwabudu. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna uwezekano walikuwa wanaabudu miungu. Kuna uwezekano walikuwa wamepotea, wanaabudu miungu za kule ambapo walikuwa wanaishi. Kuna uwezekano walikuwa wamemwacha Mungu.
Kuna uwezekano walikuwa wamemsahau Mungu, lakini Mungu wetu sio kama wanadamu, sisi tutasahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanadamu tutasahau. Utasaidiwa, lakini utasahau yule ambaye amekusaidia. Bwana asifiwe. Kama sisi tunavyohubiri hapa wiki hii mzima, tunaweka msingi wa injili ya Jehova. Miaka ya mbeleni inayokuja mtatusahau, mtaleta wajumbe wakubwa wakubwa wakuje kunena kwa hii madhabahu, lakini hiyo ni baada ya sisi watoto wadogo kuweka misingi. Wewe utanisahau, wewe utanisahau, lakini Mungu yeye asahau agano ambalo alikuwa ameweka na wana wa Israeli. Mungu alikumbuka, Mungu anakumbuka, Mungu anakumbuka, Mungu anakumbuka. Ninakuombea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akukumbuke, akumbuke watoto wako, akumbuke jamii yako. Jehova akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, wewe ukumbukwe. Ni Mungu anayekumbuka. Baba atakuacha, mama atakuacha, wazazi watakuacha, watoto wako ambao walibeba kwa tumbo yako wana uwezo wa kukuacha, lakini Jehova, lakini Jehova, lakini Jehova, lakini Jehova hawezi kuacha, hawezi kuacha, hawezi kuacha, hawezi kuacha, hawezi kuacha. Anakumbuka. Nimeona mateso yao, nimeona vilio vyao, nimeona tabu zao, enda uwatoe ndani. Bwana Yesu na asifiwe. Alafu anamwambia, najua Pastor huyo Musa ndiye mwandishi wa maneno haya, anaandika haya maneno yote, lakini lile ambalo linagusa moyo wangu, maana Mungu anamwambia the elders will listen to you.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe. Kuna uwezekano sio mzee Musa wakati huu ni kijana mdogo. Mungu anapomtuma hajakomaa katika huduma. Mungu anapomtuma hana ile experience ndani mwa huduma.
Yes.
Sauli akamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo, you don't have that experience, lakini huyu Goliathi ni mtu ambaye amekaa ndani mwa vita, ni mtu ambaye ameishi ndani mwa vita tangu utotoni mwake. Kwa maneno mengine, ana ule uzoefu ndani mwa vita. Kwa maneno mengine, ana ile experience ndani ya vita. Lakini kumbe, wapendwa, maneno na Mungu hayana experience. Maneno ya Mungu hayana experience. Hauna uwezekano, haujawahi hubiri, lakini siku ya Mungu anapokuchagua wewe utahubiri, wewe utahubiri katika mataifa, wewe utahubiri. Kuna uwezekano haujawahi imba mbele ya umati, lakini Mungu akikutia mkono, watu wanapojaa, neema ishuke, wewe utaimba. Mungu wetu si wa mapendeleo, alituambia jana, yeye habagui, haya habagui, hata kama unatoka kwa jamii ya maskini. Mungu wetu sio wa upendeleo, Mungu wetu sio wa upendeleo. Yeye atakuchagua, angalii miaka, angalii umri, angalii urefu, angalii unono, anaangalia moyo.
Amen.
Haleluya. Chunguza moyo wangu, moyo wangu, chunguza moyo wangu Bwana. Yaani, hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuangalia Mathayo tuseme huyu hawezi kuwa chairman, ana mwili mdogo. Yaani sisi tunaona kama wanadamu, lakini Mungu anamwambia go and gather the elders of Israel, nenda uwakusanye wale wazee wa taifa la Israeli. Manake Mungu alijua watu ambao wangeleta upinzani sio vijana, watu ambao wangeleta upinzani sio wamama, watu ambao Wanaleta upinzani ni wazee. Sasa Mungu anamtuma Musa aanze na wazee, awakusanye wazee, awaambie ya kwamba nimekutana na Mungu, awaambie ya kwamba Mungu ameninenea na Mungu amesema imefika wakati inatakikana tuondoke mahali hapa. Mungu amesema imefika wakati inatakikana tuende kwa nchi ambayo aliahidi babu zetu. Awakusanye wazee, anene na wazee, na hawa wazee watakusikiza.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, wewe ambaye uko hapa asubuhi ya leo, Mungu akutie mkono, Mungu akuchague. Unapokuwa na kikao, wewe unasimama unasema maneno ya Jehova.
Glory.
Wakati Ayubu anapoteseka anaugua, watu wanne wanamtembelea. Wazee wanaanza kusema, wanaanza kuongea, wanaanza kusema. Lakini kijana mmoja mwishowe anasema, licha ya kwamba mimi ni mtoto, licha ya kwamba mimi ni mdogo sana, lakini nataka mtege masikio, lakini nataka muanze kusikiza. Hii maneno inatoka kwa mtu ambaye ni mdogo, hii maneno inatoka kwa mtu ambaye ni kijana, lakini walimsikiza, lakini walimsikiza. Unapokuwa na Jehova, wewe unanena na watu wanasikia. Unapokuwa na Jehova, wewe unatangaza na watu wanasikia. Ninakutangazia asubuhi ya leo, upokee huyu Jehova, ili unapotangaza wazee wakusikie, wazee wakusikie, wazee wakusikie, wazee wakusikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Wataniuliza, Mungu gani huyo amekutuma? Go and tell them, I am the I am has sent me. Bwana asifiwe. Maana Mungu ni tofauti sana. Musa anatarajia amwambie mimi ndio fulani, yaani jina kubwa. Lakini anamwambia the I am has sent me. Bwana asifiwe. Musa anamwambia Mungu, these people will doubt me. I know them. Ninaenda kuwaambia mimi nimezaliwa kwa hao watu. They will do what? They will doubt me. Apart from that, tuelewe ya kwamba Musa alikuwa ameua nani? Mtu. Na alikuwa amefanya nini? Ametoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa ameua mtu na ametoroka. Sasa nasema nikirudi kule, na hao watu walikuwa wananiwinda, na hao watu walikuwa wananitafuta, watanimaliza. Dhambi ni mbaya. Bwana Yesu na asifiwe. Tuogope dhambi, tutoroke dhambi, tukatae dhambi, kwa maana dhambi ni mbaya, inaleta soni, unakuwa na haya, hauwezi simama mbele ya watu, hauwezi tangaza neno la Mungu.
Yes. Yes.
Dhambi ni mbaya. Musa aliogopa, alisema nikienda wanaweza nikamata, wanaweza nishika, kwa sababu alikuwa ameua mtu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamwambia yule Farao ambaye alikuweko wakati wako hayuko tena, ni mwingine ambaye anatawala. Kwa maneno mengine, ulikuwa umetubu na maneno haya yamesahaulika.
Amen.
Saidieni na maji. Bwana asifiwe. Na tutamwona, na tutamwona mfalme wetu, tutamwona. Haleluya, yuaja tena, tutamkaribisha.
Mfalme wetu tutamwona.
Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema kwa maneno mengine, kuna uwezekano Musa alikuwa ametubu, kuna uwezekano alikuwa amekataa, ametoka kwa hayo maneno, na Ndio Mungu anamwambia usiwe na wasiwasi, maana yule mfalme aliyekuwepo hizo enzi hayuko tena, aliondoka, ni mwingine ambaye ndiyo mfalme. Wapendwa, unapoteleza usirudi nyuma, unapoanguka usirudi nyuma, rudi kwa msalaba, ita Jehova, rudi kwa msalaba, ita Jemedari, rudi kwa msalaba, ita Kristo, rudi kwa msalaba, tafuta Jehova, Simba wa Yuda, tafuta Jehova, uwezo wa yote, tafuta Jehova, yeye ni Mwokozi, tafuta Jehova, anakukomboa, tafuta Jehova, atakurejea, atakurejea. Ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda, rimasakataraba, ni Simba wa Yuda, kulibakataya. Yeye anaweza yote, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kurejesha, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Atakurejesha.
Glory.
Enenda. Na ninapoenda still they will doubt. Ni nini ambacho kitaonyesha kweli Mungu umenituma? Ishara na miujiza zitaambatana pamoja na wewe.
Yes.
Mungu akamwambia, weka mkono wako ndani mwa mfuko. Akaweka. Alipotoa akakuta umefanya nini? Umepooza. Mungu akamwambia, rudisha tena kwa mfuko. Tena akarudisha, ukakuwa sawa. Bwana asifiwe. Akamwambia, as you go, unapoenda niko pamoja na wewe, na ishara na miujiza zitaambatana pamoja na wewe. Asubuhi ya leo tunatangaza Mungu wa ishara. Asubuhi ya leo tunatangaza Mungu wa ishara. Tunatangaza Mungu wa ishara. Katika huduma wako Pastor Luyo, ninakuombea asubuhi ya leo ishara na miujiza, ishara na miujiza. Kristo Church kwa jina la Yesu, ishara na miujiza.